Wangu, leo nina furaha leo katika kipindi chetu cha furaha. Leo nina furaha, na si leo tu, kila siku, lakini kwa sababu ni furahi leo, nina furaha leo. Kila siku najaribu kutafuta furaha ya kila siku, kwa sababu kesho sijui kesho. Jana ilikuwa jana, ilipita, siwezi nikairudisha nikaileta leo. Imeshatoweka, imeshakwenda hiyo. Sasa leo ninafurahia. Furaha kila siku, tabasamu ni mojawapo ya dawa kubwa ya kuishi hapa duniani. So kwa kuanza kipindi chetu tumezungumzia neno furaha kwa muda mrefu, lakini leo ningependelea tutumie neno furaha kulitafsiri lina maana gani furaha, kwa sababu watu wengi wanazungumza furaha, furaha, furaha ni nini? Kulingana na watu ambao wametafsiri furaha ni nini, wanaonyesha kwamba furaha kwa tafsiri ya kawaida ni mhemko chanya wa kihisia unaotokana na aidha kuridhishwa na jambo fulani au kupata kitu fulani. Yaani umeridhishwa na jambo fulani au kupata kitu fulani. So leo nimepata kila kitu ambacho nilikuwa nahitaji maishani ya kuishi leo, nimekipata. Mlo wa leo nimeupata. Fasi ya kulala ninayo, nitalipia leo, ipo. Na nguo mmeona navaa vizuri. Isitoshe na kinywaji. Mtu wangu, leo nina furaha kulingana na kamusi ilivyosema. Pia isipokuwa tu ni maneno tunazungumza sisi binadamu, lakini Yesu pia alirudilia hiyo maneno kuonyesha ni watu gani ambao lazima kujitahidi na kuelewa kwamba wana furaha, isipokuwa wao huwa hawajihisi kwamba wana furaha. Pia kutokuelewa neno furaha ni nini. Mtu unashtukia tu na furahi, tunakutana na mtu, sijui mnasalimiana na mtu, sio umepata kinywaji, umepata chakula, umeshakula, umeshiba, unasema tu leo bwana nimekula nimeshiba. Furahi, hiyo ni furaha. Hizo ni aina za furaha, watu hawaelewi. Na kuna mbinu zingine unaweza kuwa uko na tatizo, lakini ukaelekezwa kwamba kwa vyovyote vile lazima usikose furaha. So tuende Biblia tuone Yesu na yeye alizungumza furaha ni nini, na unaweza ukapata furaha vipi, na furaha uelewe aje. Moja kwa moja tunakwenda katika Biblia, katika Mathayo sura ya 5. Tuanzie kwa mstari wa kwanza kawaida, tufikie kwa mstari wa 12. Tumsikie Yesu na yeye alizungumza nini. So kwa hiyo nasoma Nasoma panasema, alipouona umati akapanda mlimani, na baada ya kuketi wanafunzi wake wakamjia. Kisha akafungua kinywa chake akaanza kuwafundisha akisema, wenye furaha ni wale wanaotambua uhitaji wao wa kiroho, kwa kuwa ufalme wa mbinguni ni wao. Wenye furaha ni wale wanaoomboleza, kwa kuwa watafarijiwa. Wenye furaha ni wale walio wapole, kwa kuwa watairithi dunia. Wenye furaha ni wale walio na njaa na kiu ya uadilifu, kwa kuwa watashibishwa. Wenye furaha ni wale wenye rehema, kwa kuwa wataonyeshwa rehema. Wenye furaha ni wale walio safi moyoni, kwa kuwa watamwona Mungu. Wenye furaha ni wale wanaofanya amani, kwa kuwa wataitwa wana wa Mungu. 10. Wenye furaha ni wale ambao wameteswa kwa ajili ya uadilifu, kwa kuwa ufalme wa mbinguni ni wao. 11. Wenye furaha ni nyinyi watu wanapowashtumu na kuwatesa na kuwasingizia kila aina ya ovu kwa sababu yangu. 12. Akamalizia kusema, furahini na kushangilia sana, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana hivyo ndivyo waliowatesa wanabii waliokuwapo kabla yenu. Moja kwa moja katika aina tofauti, yaani kamusi ilivyotueleza furaha ni nini, na pia Yesu Kristo akaonyesha aina tofauti ya watu, wanaweza wakafurahia maisha yao ya kila siku huku wakitegemea furaha zaidi, furaha zaidi za kutoka kwa yule aliyetuumba Mwenyezi Mungu Yehova, itakuwa ni furaha tele. So kawaida hapa kuna watu wengi wako na matatizo na kinyongo leo, sana sana tukizungumzia huko nchi ambazo zina matatizo vita leo, Ukraine, Palestina na Israeli, alafu ukishikilia Kongo pamoja na Rwanda. Kwa vita imepanuka, imekuwa kubwa. Nimesikia hata Israeli napiga makombora Qatar. Irani huko ni matatizo. Na mara nyingi ukitizama wamama ndio wanaathirika sana. Wamama wamepata matatizo kwa sababu wanaoanzisha vita hizi na kuendelea kufanya hizi vita ni wavulana, ni wanaume. Alafu wamama na watoto wanajikuta katikati. Hivyo wamama wengi wanabakwa, wamama wengi wanauawa, wamama wengi wanateswa kikatili kila siku. Hili linasikitisha sana. Kwa mantiki hii huwezi ukazungumzia kwamba kweli furaha kila mtu afurahie, lakini kila mtu anaweza akapata furaha ikiwa ataelewa maana ya kuwa na furaha kila siku. Kwa sababu wao wakiendelea kuonyesha kwamba furaha furaha, lakini kwa mantiki gani na kwa aina gani? Ukilinganisha leo, nazungumzia wanawake sana sana ambao wameugua ugonjwa wa akili, traumatism.
Unaweza ukashtuka na kushangaa. Fikiria kwa mfano kama vile wanawake ambao walijikuta katika vita ambayo iliendeshwa wakati wa mauaji ya kimbari Rwanda, alafu vita ambayo iliyowakuta wamama katika sehemu za huko mashariki mwa Kongo, Goma, Bukavu, pia huko milimani Minembwe. Au wamama watoto wao wanashikwa kila siku kupelekwa vitani na wanauawa. Hawa wamama hawana neno la kuzungumza, na huku wakishurutishwa kuendelea kuzaa watoto wengine ambao watakaotumiwa katika haya mauaji ya kila siku. Ni jambo ambalo linasikitisha sana. Hawa wamama wameugua kwa muda mrefu, mioyo yao imepasuka na hawana wa kumlilia. Isipokuwa wengine hawalitambui na kuendelea kushangilia watoto wetu wapigane, wapigane. Lakini fikiria, na hawa wanaoshangilia mara nyingi watoto zao hawaendi vitani. Watoto zao ukimchunguza vizuri, muulize, hajampoteza mtu katika familia yake. Lakini wale ambao ameshapoteza, amezaa watoto watano, wote watatu ameshafariki, wala wanne, wala wote, amebaki hana mtoto hata mmoja, na mume wake amekwenda vitani na yeye akafa. Na hapo wanajikuta ukimbizini, na huko wanaendelea kubakwa wale wa mama, kwa sababu wanabakwa sehemu zote. Ikiwa kama ni wale wapiganaji wanakwambia, kwa sababu wakienda huko vitani wanakuwa hawana wake. Sasa wakikutana tu ni wale wale wa mama, wanabakwa wale wa mama. Au kwanza ni wale ambao wanaopigana wakizungumza kwamba wanapiganisha serikali. Isitoshe, jeshi la serikali na wenyewe wakija ni vile vile wanabaka wale wa mama. So wamama wanajikuta huko katikati na mioyo yao imeshapasuka kabisa. So wamama wataendelea kuzaa vipi huku wakipoteza kila siku? Na isitoshe akijikuta katika sehemu isivyo, na yeye anapoteza maisha. Lakini wanatuambia kwamba hawa wamama wamekuwa traumatized, wameugua ugonjwa wa akili, mioyo yao imepasuka. Neno la Mungu linawafariji kwamba pako njia mbadala, wanaweza wakakuwa na furaha. Kukuwa na furaha mara nyingi sio rahisi. Hapa tunaozungumzia situation hii sio rahisi, lakini tu imeonekana kwamba watu ambao wanaweza wakatoa hiyo msaada kwa ajili ya kuwasaidia imekuwa hafifu, wamekuwa hawapatikani na ni vigumu kuwasaidia, kwa sababu wale wale ambao wangewasaidia na ni wale wale wanaoongoza hizo vita, wanaoongoza matatizo duniani, huku wakidanganya kwamba wanaleta misaada. Isitoshe, iwe ni Ulaya, iwe ni Umoja wa Mataifa, iwe ni hao wote wanatengeneza zana za vita na kuuza zana za vita. So wanakuja wanajitwika kama vile kondoo, wanajitwika ngozi ya kondoo, huku wakionyesha kwamba wanaleta misaada na kuya kusaidia, huku na zana za vita ziko nyuma kwa ajili ya kuendelesha zile vita na watoto wao wale wa mama kuendelea kufariki na wale wa mama kuendelea kupata matatizo za kubakwa na magonjwa aina tofauti. Lakini hao wamama watapata furaha vipi? Biblia hapa Yesu ametuonyesha kwamba mstari wa 4, Wenye furaha ni wale wanaoomboleza, kwa kuwa watafarijiwa. So hawa mama, jambo la msingi kwanza la kwanza ni kujifunza Biblia ili watambue ni wakati gani wanaweza wakafarijika na ili wapate furaha kulingana na usomaji wa neno la Mungu. Hilo ni jambo la kwanza tena la msingi. Hata mimi nawazungumza leo ili nipate ile furaha ya kila siku, huwa nikiamka tu nasoma neno la Mungu kwanza, linanifariji kwa sababu ukumbuke mimi nimetoka katika nchi ya vita, ninayo mengi kichwani. Na sisi wote, mtu asikudanganya aliyetoka Kongo, hizo sehemu za vita, Rwanda, au wote, sisi wote ni waathirika wa vita, sisi wote ni wagonjwa kichwani wote. Yule ambaye atakayenidanganya kwamba hakuoni kilichompata au katika familia yake, aandike comment anambie. Lazima linamwathiri kichwani na kuendelea kufikiria mengi. Lakini ili upone na ili kwa hii dunia, kwa sababu uliletwa kwa hii dunia juu upate furaha na amani, ili usipoteze, kwa sababu ukikosa furaha na amani duniani, sijui umaana gani wewe kuja duniani. Na Mungu aliumba dunia ili sisi binadamu tuje tukae kwa hii dunia kwa kufurahia maisha na kuishi kwa amani. Sasa wewe umeikosa, tunasikia itakuwa vigumu. Wewe umeikosa, umekuja ili ufurahie, umeikosa ile amani. Ni jambo la kusikitisha sana. Sasa wewe ni kufanya mbinu zote, na mpenyo wote, uanze ujifunze kwanza Biblia ili upate kale kanafuu kakushusha moyoni kwa hali yoyote ambayo utapatikana ndani, ili ikishakusaidia. Isitoshe, Mungu aliyeumba mbingu na dunia, Yehova atakusaidia, lazima utapata vile vitu vitatu vya kuishi hiyo siku. We jaribu, jifunze Biblia, jaribu. Mlo utaupata, kinywaji utakipata, utapata nguo na sehemu ya kulala utakosa. Kwa aina yoyote ile ya sehemu ya kulala utapata, usingizi utaupata. So hapa Yesu alitupatia maneno mazuri. Inaweza kuwa vizuri na nyinyi kwa mnalirudilia kila siku katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 kuanzia kwa mstari wa kwanza mpaka 12, ili ujifunze zaidi na kuelewa zaidi Yesu alimaanisha nini. Wenye furaha, wenye furaha, wenye amezungumza mistari 12 yote, wenye furaha, wenye furaha, wenye furaha, utajikuta na wewe umo. So wamama kweli tunawapongeza. Najua wengi wako traumatized, wengi na misaada wamekosa kabisa, lakini ni vizuri wasome Biblia kwanza ili waweze kutambua zaidi, wajikaze, kwa sababu wengine inakuwa ni vigumu kuisoma, wengine hawajui wako wapi kabisa, wamejisahau kabisa, wengine hata wamekuwa kama wenda wazimu au waliochanganyikiwa na kutokuelewa wako wapi, kwa sababu ya watoto wao waliofariki, wanaouawa kila siku. Kwa sababu tunazungumzia mauaji ya kimbari 94 Rwanda, lakini wanaendelea kufariki watu wakipewa watoto zao wakipelekwa huko Kongo. Ni mauaji yale yale yanaendelea, ni yale yale. So huwezi ukazungumza kwamba mauaji yalisimama, hayapo.
Hayapo kabisa. Huko Minembwe milimani huko wanafariki. Watoto wanauawa kila siku, vijana. Hili nasikitisha kwa ngambo zote. Ngambo zote, aina zote tofauti. Sijazungumzia mtu hapa. Ngambo zote watu wanafariki. Hili nasikitisha. Wale wamama waliozaa watoto zao huku wakitegemea wale watoto watakuja wawasaidie kesho. Kesho wawafariji. Akitizama mvulana wake anasikia na furahi sana. Jaribu tu uone mama wakati anamaliza kuzaa mtoto anavyopumzika na kumshika ule mtoto wake akiwa kifaranga mpaka wakati mtoto atakapokomaa kufikia miaka 15, kufikia miaka 10. Unaona kabisa mama yuko na furaha. Na isitoshe kuko watu wengi wanaweza wakafikiria kwamba wale wa mama watoto wao wakichukuliwa kwenda vitani kupigana huko, huwa wanafurahia kwa sababu wanakwenda kusaidia sijui kabila lake wala sijui ni kuna propaganda nyingi. Wale wa mama huwa wafurahii, wanaachaga tu. Wanaachaga tu. Wanaweza hata wakamuuliza akaongea vingine, lakini ukitia rohoni mwake ye mwenyewe anakuambia kwa nini mtoto wangu, kwa nini mtoto wangu, kwa nini msichukue mwingine mtoto? Na isitoshe la kusikitisha ni kwamba wale wale viongozi ambao wameanzisha hao mauaji, ikiwemo serikalini inaongoza vita na wale waasi wanaopigana na serikali, wale viongozi watoto wao tuko nao hapa Ulaya wote, hakuna ambaye anaenda vitani. Nani? Watoto wananga wote wako Belgia, wako Brussels. Kwenda Brussels uone gisi wanafurahia maisha Brussels, watoto wananga. Lakini wanaofariki ni wanani? Hao watoto wa Tshisekedi. Nenda utizame watoto wa Tshisekedi. Tena wote wanajuana huko Brussels, wanakutana naga, wanafahamiana. Lakini watoto wa wenzao, wa wamama wenzao ndio wanatia mbele katika propaganda zao na huko wakifariki. Tena bila hesabu, hawahesabu ni wangapi, hawahesabu sijui kama hakuna lile la kuzungumza kwamba patakuwa labda na kitu fulani cha kuweza kuwasaidia wale wamama ambao waliachaga watoto zao. Aone kama inasikitisha. Sasa kwa maana hiyo Ulaya wao wamama ndio watu ambao wanaenda mstari wa mbele na kukataa kabisa mambo ya mauaji. Kukataa kabisa watoto wetu, huko hakuna lile shurti. Ndio maana unakutana huku Ulaya, mama kwanza, baadaye mtoto. Wewe mwanaume ni mtu wa mwisho, hauna kauli ya kuzungumza. Jua najua wanaume wanataka vurugu. Hey, kama wale waasi wote wa Kongo, wakina Nangaa, sijui wakina nani, wakina Tshisekedi, wale wote ni wanaume, watu wa vurugu. Sasa wamama wako wapi katika hayo yote? Wote traumatizing, wote wanaugua. Hapo nazungumza wamama wa kawaida, sio wamama wake zao wale ambao nazungumza wakina Nangaa kise, wako fika Brussels, wako hapa wanakulaga mkwanja kila siku, wanafurahia maisha kila siku. Zile dhahabu zikiuzwa wanawatumia hela kwa wanakula bata, pesa ya damu. Ni pesa ya damu, si pesa ya makafara. Huko kafara zinatolewa za watoto wa wenzio, wamama huko wako traumatized, wengine wanabakwa na wale wale watu wao, alafu watoto zao huko wanafurahia maisha. Jambo la kusikitisha. Lakini sasa wale wamama ambao wamepata hayo matatizo, na waombeni Muwe na furaha nyinyi wote. La kwanza, someni Biblia, jifunzeni Biblia, itawafariji kwa sababu hakuna mwingine msaada. Misaada yote hata ikitolewa Umoja wa Mataifa anajipenyeza, analeta msaada nini. Kwanza wale wale walio juu ndio wanashika ile msaada yote kwanza, wanatia pembeni. Ikiwa kama pameletwa kama gari 10, gari 8 zote zitachukua wale wanajeshi wale wakubwa wakubwa walio juu. Alafu gari 2 tu, alafu wanaenda kama ni kambini, kama ni sehemu gani, wanawagawia kilo tatu tatu, kilo tatu tatu. Nisikia kama kampu za huko, hata mimi niliishi katika kampu, wanakupatia kilo 5 mwezi mzima. Hizo kilo 5 mwezi mzima, fikiri. Na mtu kwa kawaida lazima family mule angalau kilo 1 kwa siku, kilo 5 siku 5. Kweli msaada ilitolewa hivyo? Hapana. So hapa tumetambua furaha ni nini. Furaha ni wakati umefarijika kupata kile ambacho ulikuwa unahitaji, sana sana ikiwa kwamba umeamuka uko salama, uko mzima, unapumua. Hicho ni kitu cha maana maishani umepata kinachokufanya wewe ufurahie. Hata ukiwa kama uko katika hali tofauti mbaya au nzuri, ile tu kupumua tu, furahia kwanza hapo kwanza. Kisha jifunze neno la Mungu likufariji. Lazima Mungu aliye juu atatafuta mbinu mubadala kwa ajili ya kukuokoa wewe na kukusaidia. Asante sana, shukrani, nashukuru sana watu wangu, nashukuru sana. Leo kila siku niko na furaha, nikiamka tu nasikia napumua furaha. So nakuomba na wewe, nakutakia furaha na wewe pia ufarijike. Au wamama mjisikie katika mioyo yenu, siku moja mtafarijika na siku moja mtakuwa vizuri, na pia atawapatia uzima wa milele. Na watoto zenu pia msisahau, ufufuo ukija watafufuliwa tena na kuishi milele. Asante sana, shukrani. Tuonane tena katika episode nyingine kuendelea kuzungumza zaidi kwa ajili ya kutafuta furaha. Furahia maisha yako kila siku, sio kesho, sio jana, leo leo. Asante sana. Yehova walinde. Bye bye.